Naam, hii ni Glant TV ebana, usisahau kusubscribe channel yako pendwa ebana. Kama unavyojua wengi ambao wakati huu ni wakati mzuri sana wa kuonyeshana mabavu na pesa, ambao timu nyingi zinafanya usajili, hususani timu ambazo kubwa kwenye nchi ambao ni Yanga Africans wakiwa Simba Sports Club, huku Azam FC na pamoja na Singida Big Star, ambao hao ndio timu ambazo zimeingia kwenye michuano ya kimataifa, na kumekuwa na shika ni kushike sana, ambao sasa hivi usajili watu wanatambiana sana, hususani Simba na Yanga ni watu ambao wanatambiana mno, wanatambiana sana kwenye ishu ya usajili. Bana, Simba wameweza kumnasa mchezaji mmoja ambaye matata sana kutoka South Africa hapo, ambao alikuwa anachezea Mamelodi, alikuwa watu wanabeza kwamba alikuwa yuko benchi karibuni msimu mzima. Tena nao Yanga huku wakifanya back to back kuwatambulisha makocha ambao kocha mkuu na makocha wa viungo, basi kumekuwa na mtambo nyingi sana, lakini Simba wakitamba huku wakisema kwamba Yanga wao wanatambulisha wachezaji wao kwa kutumia jezi mpya, lakini Yanga ambao ni watani wao wanatambulisha jezi, wanatambulisha wachezaji kwa jezi za zamani. I say ni mambo mengi sana ambayo yamekuwa yanataharuki, lakini ndio mambo yetu ya mpira wetu. Lakini piga ni kupige, tunasubiria mwisho wa siku ionekane kwamba watu wengi wanapenda furaha sana wakiona kwamba timu yao ikiwa inachukua mataji mfululizo, kama tulivyoona baadhi ya Simba na Yanga kwamba Simba wao walifika fainali ya shirikisho ambao ya kimataifa, lakini Young Africa wameweza kukusanya vikombe vyote ambavyo vya ndani na huku wakitoa kikombe kimoja ambao nje ya nchi kile cha Toyota Cup. Basi bwana, imekuwa ni tambo kubwa sana. Mmoja anasema mimi nimefika fainali, mwingine anasema mimi nimechukua makombe yote. Lakini yote kwa yote, watu wanachokitaka wanahitaji zamana ikamilike. Kwanza kufunga mtani, pili kuchukua makombe ya ndani, tatu kufanya vizuri kimataifa, na hicho ni kitu ambacho wengi wanakisubiria. Ngoja tuone, ngoja tufikirie, lakini kuna tetesi ambazo watu wana zipo hapa na pale kwamba kuna uwezekano Yanga wakamchukua Mpanzu, mwingine akasema Mpanzu hawezi kuchukuliwa kwa sababu ana mikataba ya miaka 2 kwa Simba. Hizo ni tetesi ambazo zipo zinatamba, kila mtu anaongea lake, kila mtu ana neno lake, lakini mwisho wa siku dirisha la usajili suni litafungwa, ambalo hilo lenyewe ndilo litakaloonyesha kwamba wapi pamewini, wapi hapajawini. Kwa hiyo hayo ni matokeo ambayo watu wanatamani sana kuyasubiri. Bana, mpira wetu ni mpira ambao unahitaji vitu vingi sana ambavyo kwa wakati huu na wakati wa zamani wengi walikuwa wanachukulia kwamba mpira ni uchawi, mpira nini, lakini kwa wakati huu tunaona kwamba mpira ni nguvu ya uwekezaji, ni nguvu ya pesa iwepo, nguvu ya watu wenye utimamu na wenye akili. Maana yake ni nini? Mpira ni vitu ambavyo viko wazi, mpira sio vitu ambavyo vimejificha, mpira ni vitu ambavyo vinaonekana. Weka pesa watu wafanye kweli, weka watu wanaojielewa watu wafanye kweli. Kwa hiyo utaona kwamba hata baadhi ya mataifa mengine ambayo yameendelea na mpira ulikoendelea zaidi, maana yake ni nini? Watu wanawekeza kweli fedha, hawawekezi kwa maneno. Watu wanaweka kweli wanachokitaka. Kwa hiyo hata sisi mabadiliko yatakuwepo na yapo, kwa sababu watu ambao wameshika madaraka ya mpira ni watu ambao wanaamini wanachokifanya na ni watu ambao tunaona kabisa kuna mabadiliko ambayo wanayafanya. So mimi kwangu ni respect kwa watu ambao sasa, na jambo dogo tu ambalo nahitaji kulijua kwamba nani kati ya Yanga au Simba ambaye anaweza kuwa ni mtu ambaye mwenye muonekano bora, ambaye kwamba akaonekana kwamba yes, sasa hivi okay, ngoja tuone itakavyokuwa. Kuna kauli ambayo Ally Kamwe alizungumza kuhusu wachezaji. Hebu tumsikilize tuone anasemaje.
Sio maneno yangu, na huenda ile barua aliandika mwenyewe kama mkuu wa idara ya habari ya bodi ya ligi. Ile barua iko very clear na ilieleza kwamba muda ambao wangetaka kufanya uchunguzi, sio chombo kingine. Unaelewa, muda ambao uchunguzi ungetaka kufanyika ulionekana hautoshi.
Ya, huyo ndo Ndo msemaji mkuu anaitwa ambao ni Shaban Ali Kamwe, ambao yeye amezungumza yake ya kutoka moyoni na kwa maono yake. Lakini ukija kwenye tathmini ya pili, kuna majibu ambayo aliyajibu Ahmed Ally, ni majibu fulani hivi ambayo unaweza ukaona kama yana kejeli ndani yake, lakini ni watu ambao wanaweka tasnia ya mpira wetu kuweka sawa.